Yes!
Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017, uhasama wa kisiasa ulizuka baina ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee. Matokeo ya uchaguzi huo yaliyomweka Rais Uhuru Kenyatta kifua mbele yalitupiliwa mbali na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye alionekana kutokubaliana na matokeo hayo. Hata hivyo, suala hili lilimpelekea Raila Odinga kuapishwa kama rais wa wananchi.
I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Kenya as by law established, and all other laws of the Republic as adopted by the people of Kenya, that I will protect, uphold sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God.
Katika tamasha hiyo ya kuapishwa kwake Raila Odinga, baadhi ya viongozi wa kikosi cha NASA hawakuwepo akiwemo Stephen Kalonzo Musyoka, na hivyo basi Raila alielezea kwamba nao wangekula kiapo baadaye.
Unaona hapa Kalonzo Musyoka hayuko, lakini Kalonzo ako na sisi. Kalonzo ataapishwa baadaye. Sawa.
Huku hayo yakijiri, viongozi hawa wawili Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga walifanya mkutano tarehe 9 mwezi Machi mwaka wa 2018, na hapa Raila Odinga alijitokeza bayana na kuondoa uhasama wa kisiasa uliokuwa baina yao.
The divide ends here. Beginning the process of building the bridge that binds Kenya together.
Rais Kenyatta pia alichukua mkondo huo.
Starting today, we will begin a process of bringing our people together. That we will begin a process of discussing what ails us and what creates division amongst us.
Tangu siku hiyo, wawili hawa aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta wamezidi kuhubiri Injili ya uwiano na umoja humu nchini.
This marks a new beginning for our country, a beginning in which we hope that we shall march together as Kenyans and that we can differ in terms of political alignment, but always remain steadfast and united in matters Kenya.
The time has come for us to confront and resolve our differences. These differences are becoming too entrenched.
Urafiki wa wawili hawa ulizaa BBI, mkataba unaolenga kuleta marekebisho katika katiba ya mwaka wa 2010. Katika pitapita zangu za hapa na pale nilipatana na baadhi ya Wakenya ambao walitoa hisia zao kuhusu swala zima la BBI.
To me personally, I don't think it is the way Kenya is to go right now. Simply because as a teacher, I don't feel I have a place in it. And again, also as a youth, I don't think it is something that Kenya is supposed to embrace as at now. We are battling so many issues, hunger, diseases, joblessness, and now those are the things that we could have focused, but not the issue of changing the constitution.
To me, I don't see anything good about the document because it doesn't solve any country's problem. Rather, it is a political milestone for the politicians, and therefore, to me, I can advise any Kenyan who is serious with his life or her life to disregard, to do away with it, because it is not a solution to any problem that we are experiencing as a country.
Lakini nasikia mengi huku mtaani jinsi watu wanavyosema, na kwa kweli watu hawajaelewa BBI ni nini. Hiyo sisi tunafuata tu kile wengine wanachosema. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ya Kenya iweze kuelimisha sana sana pia wale wako kule mashambani, wazazi wetu, wengi wetu hawajui hata lugha ya Kiingereza. Hiyo tunahimiza serikali yetu ya Kenya iweze kuelimisha watu kule nyumbani kuhusu nini iko pale katika BBI, sababu hatuwezi kupitisha kitu ambacho hatuelewi nini kiko pale ndani. Kwa hiyo langu ni kuwahimiza wale wako pale serikalini, tunashukuru, lakini hatujui kile kiko kule ndani kwa BBI. Kwa hiyo tunaomba ya kwamba serikali iweze kuchukua, hata kama itaajiri watu watembee, wazuru sehemu katika nchi yetu, wakiendelea kuelimisha watu kuhusu BBI. Ndio tusipitishe mambo ambayo hatuyaelewi ama ambayo yatakuja
About the BBI.
kutusumbua baadaye kama wananchi.
Okay, what I know about BBI is that I've gone through it, and having gone through it, I've realized that it is the best document that Kenya has ever had since the time immemorial. One thing that is included in the BBI is the fact that there is inclusivity in terms of Kenya as a whole, youths, women, men, rich and the poor, all have a part in this particular document. I would therefore request fellow Kenyans to embrace the document so that
BBI.
Naam, nimeisoma.
Ehe, kuna swala ambalo pengine umeona litakusaidia pale?
Sioni kama itanisaidia kwa njia yoyote kwa sababu inaleta uzito tena kwa wananchi. Upande wa viongozi kukuwa na vyeo tofauti tofauti kadhaa. Waelewa?
Kwa hivyo BBI ipitishwe ama iporomoshwe?
Kwa maoni yangu nitasema isipitishwe.
Shukran.
Asante.
Basically, I've not read it, but I have people around me who have read it, and there are those who are positive about it, while others, they're saying that it might not be inclusive for everyone. My point is, maybe what the government can do, they can create some articles and the important points can be highlighted and the citizens can get a chance to get exactly what is in there, because I don't understand how we can pass on or how we can implement what every citizen does not understand. So my point is, citizens can be given a chance to read the BBI, whereby maybe those who are not much enlightened, those people who are living in the dry areas, they can get a chance. Maybe the BBI can be translated in languages which they understand, they get the content, then whatever is important for us, we be given a chance to digest. So as once that time comes, we'll be sure of what we want to implement and of what we want to make or the move that we want to move in as a country.
Ni baadhi tu ya maoni ya Wakenya kuhusu swala hili zima la BBI. Kwa sasa mswada huo tayari umewasilishwa katika bunge la taifa na wabunge tayari wameanza kulijadili. Je, ikiwa swala hilo litapitishwa na kuelekeza kubadilishwa kwa katiba, Wakenya watafaidika au je, ni viongozi tu watakaofaidika? Jina langu ni Godwin the Newsman.